Services.
Na hayo yakijiri ni kuwa wafuasi wanaoegemea mrengo wa Linda Mwananchi wanaitaka serikali kuchukua hatua za haraka na kufanya uchunguzi kuhusiana na visa vya moto shuleni, hasa kisa cha hapo jana kwenye shule ya upili ya wasichana ya Utumishi ambapo wanafunzi 16 walipoteza maisha yao. Wafuasi hao wanaitaka serikali kuja na mbinu kamili za kuhakikisha wanafunzi wa shule za mabweni wako salama. Pia wameipongeza mahakama kwa kusimamisha mpango wa serikali ya Marekani kujenga kituo cha wagonjwa wa Ebola humu nchini.
It is very painful and heartbreaking that helpless children were burnt alive in the inferno while trapped in a dormitory which does not have, in a dormitory with locked doors from the outside. We demand the immediate arrest, suspension, and criminal prosecution of the quality assurance and standards officers who signed off the safety compliance for Utumishi Girls. We are demanding the Cabinet Secretary for Education, Mr. Julius Ogamba, to release the safety compliance logs for all boarding schools in the country.
Is to thank the court for putting a break and an injunction on the issue of planning, financing, organizing, and constructing the quarantine and isolation center in Laikipia Base. On the issue of some of the foreigners brought in our country specifically to be taken care of within the country. I think we are not very careful and we seem not to be sure of what we are dealing with.
Na